Unajua kuna mambo yanafurahisha sana ise. Nimesikiza hii voice yani mpaka nimejikuta naboreka, yani naboeka yani kwa sababu yani hii ni swali sio limekaje kaje, yani sio niseme sio nisemeje yani. Lakini yani kifupi ni hivi. Mimi nashangaa sana watu wanapoambia watu wanunue Pi kwenye exchange, wanahamasisha watu. Lakini ukiangalia katika ecosystem ya Pi, kwenye dashboard yetu hii hakujawahi kutokea hata siku moja tangazo linalosema kwamba nenda kanunue Pi kwenye exchange kule. Hii tu ni miemko ya watu na fikra za watu ndio ameleta hiyo mikakati na mijadala mingi kuhusu masuala ya kununua Pi. Kwa hiyo jamani, mimi ningeomba tu watu mtulie yani. Wewe kama una Pi unazo kwenye una Pi kibao. Ulisha mine Pi zako karibia 20 karibia 30 unazo kwenye account yako, amini kwenye wallet yako. Sasa kama Pi ulisha mine bure, unaenda kununua Pi nyingine za nini yani? Ili iweje sasa? Unajua kuna vitu vingine unakuta ni una panic buda, unafanya mambo yawe complicated na kati ni vitu ambavyo vipo yani vitu vya kawaida vinaonekana. Mambo yako wazi. Hakuja kutokea tangazo lolote kwenye dashboard likasema kwamba nendeni mkanunue Pi kwenye exchange mzilete huku. Ila tu ni watu tu wamekaa tu, wameamua watengeneze tu mikakati yao binafsi, hisia zao wenyewe, wakaongea, lakini hakuna proof yote iliyosema kwamba nendeni mkanunue Pi. Kwa hiyo mimi naona yani swali kama hili brother umeuliza, yani ali make sense yani. Wewe mwanangu tulia, wewe angalia dashboard yako inavyosema. Yaani mimi naonaga kila siku naona watu wananunua Pi nini huku nini, mimi naangalia tu. Sasa mimi kwenye wallet yangu na Pi kibao tu. Wallet yangu na Pi kibao zipo tu zimetulia. Sijaanza kunufaika nazo. Bado tena eti nitoe hela ninunue kwenye exchange nizilete huku. Narundika mapai yote ya nini? Na kati kila kitu kiko wazi na GCV inasemekana ni ipo wazi kabisa. Sasa kwa nini tupaniki tuanze na miemuko ajabu ajabu, sio kanunue huko? Okay, anyway, mtu kama anaweza kwenda kununua, mwache akanunue yeye. Wewe angalia dashboard yako inasemaje, kwa timu mwenyewe anasemaje. Hao wengine hawa ni kutafuta tu followers, kutafuta tu kutrend, lakini mimi huwa naamini sana katika dashboard yangu mimi yani. Na mimi mtu ninayemkubali sana au jamaa Zinge, ujamaa ni kichwa sana. Yaani anaongelea kitu na kidadafua yani bwana. Oa ni hayo tu bro, wewe tulia mwanangu. Wewe kama una pesa zako za kutosha wewe tulia, acha mapepe. Vitu vingine washangaa mwisho wa siku nakuja kuzingua mwisho wa siku. Kufuli inakuja hiyo. Haya. Ni hayo tu jamani.